Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Jeni Shayo. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kunikinga na ajali mbaya sana. Kweli naamini Mungu wa Mispa anatenda. Kwa kweli leo hii namshukuru Mungu kuwepo mahali hapa kwa sababu ningekuwa nimeshakufa. Nilikuwa ni siku ya Jumamosi, naenda nyumbani kwenye kulikuwa na mtoto wa kakaangu anavalishwa pete. Nikaenda nikafika Sanya mjini saa 1, nikachukua toyo pale, nilichukua toyo ya kijana mdogo tu. Nikapanda ile toyo tukaenda, ananiambia mama kuna uzito kwenye toyo, mvua inanyesha. Nadhani Machano unafahamu kwetu. Tumepanda sasa, tumekutana na kilima, tumepanda. Sasa ile toyo kama vile inabinuka na mimi narudi nyuma. Ghafla akanirusha kwenye mtaro. Mimi nikaangukia kule kwenye mtaro, ili hii nguo yangu ikanifunika. Nguo ikanifunika, kwa hiyo sikujua kinachoendelea. Kumbe toyo inataka kubinuka, alafu toyo zilikuwa mbili kwa sababu tulikuwa tumetoka wawili huko Arusha. Ile ya nyuma sasa imesimama kwa sababu imezima mpaka taa, kwa sababu nguo ilinifunika kabisa. Sasa ile toyo inataka kurudi kule niliko, ikanilalia kwa sababu ilikuwa inabinuka kule driver aliko. Mungu tu alivyo mkubwa na jinsi tunavyomuomba Mungu wetu hapa na jinsi tulivyo kwenye mfungo, Mungu aliniwekea mkono, ile toyo haikunirudia kule kwa sababu ile ilinisave hata ajali.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Kwa kweli namshukuru Mungu kutoa huo ushuhuda, kwa sababu mambo aliyonitendea nisingekuwa hapa Mispa leo, lakini Mungu alitenda, niko Mispa leo. Nadhani mnajua hizi mvua zinaponyesha ajali nyingi zinatokea, lakini mtumishi anatamka, jamani, tuombeni kuhusu ajali. Kweli nimeamini kulikuwa na maombi ya akiba. Mungu aliniponya, namshukuru sana, ndio maana nimesimama mbele yake hapa na amenitendea pia mambo makuu mengine mengi tu. Kuna siku nilitaka nitoe ushuhuda lakini nikawa nimeacha kutoa ule ushuhuda. Kwa kweli kutoa ushuhuda ni kitu cha baraka sana. Kuna binti yangu nilikuwaga namuombea mahali hapa ili abariki ndoa yake. Niling'ang'ana kweli na maombi, tukashirikiana na mama, Mungu akatenda, akabariki ndoa yake. Nadhani mama alikuja, mama Lolinda na mtumishi ndo aliwaleta. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yale makuu aliyoyatenda, kwa sababu nilificha huo ushuhuda. Ila kwa haya yaliyonipata kule nikasema Mungu, kumbe kutoa ushuhuda ni jambo la maana sana. Kwa hiyo Mungu akambariki, akafunga, akabariki ndoa yake. Nikaomba tena Mungu akawapa usafiri, wana usafiri wao. Pia cha kumshukuru Mungu tena, kijana wangu naye na familia yake amewapa usafiri wao. Huyu Mungu ni wa kumshukuru sana kwa yale makuu aliyoyatenda. Kwa kweli namshukuru Mungu, namtukuza, na gari yake ameshaleta hapa, mtumishi ameshaibariki. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa yale aliyonitendea. Kwa hiyo kwa kweli ninachowaasa wana Mispa, kwa kweli unapoona mtu anatoa ushuhuda, mwambie Mungu naomba nibariki na mimi, lakini usifanye labda ngoja nifunge, ngoja nifanye hivi. Usifanye hivyo kwa sababu Mungu atakurudia wewe. Kwa sababu ni Mungu aliyetoa, sio mwanadamu. Mungu anapotoa amejua ametoaje, lakini wewe mwanadamu huwezi kukinenea kibaya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yale aliyoyafanya. Mimi sana sana ni mtoto wa hapa Mispa kwa sababu nimeanzia kuanzia kule nyumba ya mbao kule kwenye rumu moja. Lakini Mungu ameniwezesha, sijawahi kuyumba, nimesimama tu imara, naombea kanisa. Kwa hiyo Mungu amenibariki pamoja na familia yangu. Naomba na nyie wana Mispa mbarikiwe wote, na huu mfungo mkimaliza Mungu atawajibu mahitaji yenu mnaoomba. Amina.
Subiri hapo kidogo, sogea hapo kwa Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama mchungaji kiongozi. Njoo hapa karibu na huko. Mbona umemchekea? Geukieni watu kule. Ni mtu na mdogo wake, si ndio eh? Hawa ni marafiki nafikiri karibia miaka 30 sasa inafika. Si rahisi sana kwa jinsi ambavyo nimekaa nao kuona kwamba mchungaji kiongozi ameibua chuki kwa ajili yake au yule ameibua chuki kwa ajili yake. Ningependa watu wote wakawa vile. Wala nikasikia mchungaji kiongozi amekuja na ndoto, hey, nimeota leo mama nani sijui yuko hivi kweli. Au yule akaja na wakija na hizo ndoto unasikia hapana, nimeona mama yetu yuko 1 2 3. Mama yetu anasema nimeona yuko 1 2 3. Wanaingia kwenye mfungo wao, wanaomba mpaka kile kitu kinafanya nini? Kwa kweli ni marafiki wa miaka mingi. Huyu ndo alimpokea yule na yule akakubali kukaa na huyu.
Kwa hiyo tulianzia nyumba ya kupanga pale mpaka leo mama Henry naye anaitwa mtu. Mlikumbuka aliwahi kutoa ushuhuda wake kwamba alipata mfadhili akamjengea nyumba, na leo ametoa ushuhuda kwamba binti yake amefunga harusi, amefunga ndoa na amejenga na pata usafiri, na mtoto wake wa kiume Henry yule pale na amepata usafiri.
Ndio.
Usafiri wako uko pale kaka, unauona? Haya, ndio amepata naye usafiri. Kwa ni jambo la baraka sana namna hii. Hebu naomba uje na mke wako niwabariki kama nilivyowabariki hapa. Njoo haraka haraka. Geukeni na nyie. Mama mwenye huyu mtu njoo. Mama,